Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yeyote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Februari 26 mwaka ni 2024. Kabla tujaenda kulianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Utukuzwe Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Litukuzwe jina lako kwa utukufu wako mwema. Utukuzwe kwa uumbaji ambao uliufanya katika ulimwengu huu, na utukuzwe kwa sababu umemjalia kila mmoja wetu nafasi nyingine katika maisha yake. Asubuhi ya leo umetujalia nafasi ambayo wengi waliikosa. Sio kwa sababu sisi ni wema sana, ila ni kwa sababu umetupatia nafasi nyingine ya kutengeneza katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii, na kwa sababu umetupatia nafasi nyingine, Roho wako Mtakatifu atembee pamoja nasi, akatufundishe kuyatenda mapenzi yako, na zaidi sana jina lako litukuzwe. Ndilo ombi letu asubuhi ya leo, tukitumaini kwamba utatutendea hivyo na kuzidi sawasawa na mapenzi yako, katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema utunzaji wake mwema na wa upendo. Limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 na ile aya 7. Neno la Mungu linasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Wema wa Bwana u juu ya viumbe vyake vyote, anavipenda vyote na hana tofauti yoyote, isipokuwa kwamba ana huruma zaidi kwa wale ambao wameitwa kubeba mizigo mizito zaidi ya maisha. Watoto wa Mungu sharti wakabiliane na majaribu na matatizo, lakini wanapaswa kukubali fungu lao kwa moyo mkunjufu, wakikumbuka kwamba kwa yale yote ambayo ulimwengu hupuuza kuwapa, Mungu mwenyewe atawalipa kwa upendeleo ulio bora zaidi. Ni mpaka pale tutakapokabiliana na mazingira magumu ndipo Mungu anafunua uweza na hekima yake katika kutoa majibu kwa maombi ya unyenyekevu. Mwamini yeye kuwa ni Mungu anayesikia na anayejibu maombi. Atajidhihirisha mwenyewe kwako kama mmoja anayeweza kukusaidia katika kila dharura. Yeye aliyemuumba mwanadamu, ambaye alimpa uwezo wake wa ajabu wa kimwili, kiakili na kiroho, hata mnyima kile ambacho ni cha lazima kuendeleza uhai aliyotoa. Yeye ambaye ametupatia neno lake, majani ya mti wa uzima, hata tunyima maarifa ya namna ya kuwapa chakula watoto wake wenye uhitaji. Wengine daima wanatazamia uovu au wanakuza ugumu halisi uliopo ili macho yao yapofushwe wasione baraka nyingi zinazodai shukrani zao. Vikwazo wanavyokutana navyo, badala ya kuwaongoza kuomba msaada toka kwa Mungu, chanzo pekee cha nguvu, vinawatenga mbali naye kwa sababu wanaamsha machafuko na malalamiko. Je, tunafanya vyema kuwa watu wasioamini hivyo? Kwa nini tunakuwa watu wasio na shukrani na wasioamini? Yesu ni rafiki yetu. Mbingu yote inapendezwa na ustawi wetu. Na wasiwasi na woga wote humhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Hatupaswi kujiingiza katika mashaka yanayotusumbua na kutuchosha tu, lakini hayatusaidii kuvumilia majaribu. Anawaalika waliochoka na kulemewa na mizigo. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Itueni nira ya mashaka na masumbuko ya dunia ambayo mmejitia shingoni mwenu wenyewe, na jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mathayo Mtakatifu sura ya 11:28 na 29. Tunaweza kupata raha na amani kwa Mungu tu. Leo ilikuwa ni Februari 26 mwaka 2024. Somo linasema utunzaji wake mwema na wa upendo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.